Waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi Zanzibar, Dr. Khalid Salum Mohamed amesema matumizi ya mifumo katika shughuli za utendaji serikalini zimesaidia kuimarisha na kurahisisha upatikanaji wa huduma, hali ambayo imeondosha upotevu mkubwa katika ukusanyaji wa mapato. Akizungumza mara baada ya uwekaji saini ya makubaliano ya kibiashara baina ya Shirika la Miundombinu na Teknolojia ya Mawasiliano Zanzibar ZICTIA na kampuni ya simu ya Vodacom, Waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi Dr. Salum Salum Mohamed amesema makubaliano hayo ni muhimu katika kuimarisha huduma na kukuza uchumi wa Zanzibar.
Na digital transformation policy na action plan yake, kwamba walau sasa tukifika mwaka 2025, no, mwaka 2030 kuenda kwenye mwaka 2050, tuwe nchi yetu iko fully digitalized na serikali yetu yote inaendeshwa katika mfumo wa e-governance.
Andrew Lupembe ni mwakilishi kutoka kampuni ya mawasiliano ya Vodacom, ameeleza umuhimu wa mradi huo utakaorahisisha mawasiliano kwa Wazanzibari.
Kuja kusaini mkataba kati yetu sisi Vodacom na ZICTIA wa mawasiliano ya mkonga chini ya maji kutokea bara kwenda Zanzibar na bara, ambayo hii itaongeza uwezo na spidi ya data. Kama alivyosema Engineer Shukuru kwamba data ni kitu muhimu sana, ndio kinaendesha ukuaji wa uchumi kwa kasi kubwa.
Mhandisi Shukuru Suleimani ni mkurugenzi mtendaji wa Shirika la Mawasiliano na Teknolojia TEHAMA Zanzibar, anasema makubaliano hayo yatasaidia kuongeza uwezo wa kiwango cha mtandao kutoka Tanzania bara kuja Zanzibar kwa lengo la kuwafikishia Wazanzibari mawasiliano yaliyo bora.
Mkakati wetu kama serikali ni kwenda kwenye Zanzibar ya kidijitali ambayo huko tutapata faida nyingi ikiwemo kukuza utalii ikiwa kama ndio uti wa mgongo wa shughuli za serikali hapa Zanzibar, wa pato la serikali hapa Zanzibar. Lakini vile vile tuna e-commerce. Siku hizi biashara zimehama, Mheshimiwa Waziri, unajua badala ya kutumia mifumo ya kawaida tuliokuwa tukiitumia zamani, sasa hivi biashara ziko kwenye mtandao.
Mradi huo unakwenda kufanikisha malengo ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ya kuwa na Zanzibar ya kidigitali katika kuimarisha uchumi. Mtazamaji wa ZanTV TZ Online, toa maoni yako kuhusu video hii. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Amina Adam, ZanTV TZ Online, ni tunu yetu, elimika zaidi.
ZanTV TZ Online.